Okay, yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255, utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So leo bwana nipo na my bro from another mother, okay? Sema nimemvumba mara fulani, tunasema mara patu. Kama unaopata kuona ipo saluni, sawa? Tunajua kuwa kuna headlines ambazo zinagonga sana vichwa vya watu na kuacha question, okay? Kipi kinaendelea hapa kati? Kipi kitaenda kuhappen wakati tunajua kuwa tetesi ambazo zinaenda kwa speed ya 5G hazina kweli ndani yake. So nimeona sio kesi nikusogezee mhusika mwenyewe nibonge naye japo kwa dakika chache, au sio? Moto mwingi sana, make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutani on notification ili kupata hiyo update zote, lakini utakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Vile vile unaweza kuwa unafanya unyama mkubwa sana kufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok @AloboVibes. Wenzetu. Bro, mambo vipi?
Ya, mambo ni poa mzee.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mishe vipi?
Dua dua mzee.
Sana.
Fresh.
Yes, labda kwa majina nini wakuitaga nani bro?
Mimi naitwa YEYE Mardin, Mr.
Okay.
Amwicho.
Mr. Amwicho.
Yeah.
Wewe ndo kama msimamizi kwa wasanii wenzako kama sikosei.
Yeah, mimi ndo mwenyekiti wa wasanii kama CEO, yeah.
Wewe ndo mwenyekiti. Na hivi labda ni kipi unachukia sana pale unapoitisha mkutano alafu yani tunaelewa kwa mahomo hapa sawa, wapo wasanii zaidi ya 200 alafu kikaoni pale wanawasili 20. Wewe jambo kama hilo unachukuliaje?
Muda mwingine nachukulia so fresh kwa sababu nia ya kikao ni kutaka wote tufike, lakini wanapokuwa wamefika kwa idadi ambayo hairidhishi inakuwa haipendezi kidogo. Yeah.
Inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa.
Siku zilizopita kama siku mbili hivi kama sikosei sawa, posti zako zilienda sana, watu wengi walikuposti hongera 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 hongera, paka hapo na nahisi umeelewa na maanisha nini. Kuchukua jiko yani.
Yeah, naelewa. Hiyo ni story ambayo zilitamba kwa muda mfupi, niseme ilikuwa ni kiki kama ya masaa, sijui niseme nini.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni kiki tu ya masaa fulani. Nikasikia kwamba nimeoa, mwisho wa siku watu wakawa wanashindwa kuamini, je, ni kweli ama sio kweli?
Yes.
Yeah.
Labda jambo kama hili lilianzia wapi? Ni wewe mwenyewe uliposti au mtu alijisikia tu afanye kitu kama hicho?
Yani ilipoanzia hiyo story kuna mtu ambaye aliposti, ni kama mtoto wa dadangu niseme, aliposti, maana mimi nilikuwa nimeposti clip, nilikuwa nimeposti picha nikaweka caption kwamba my birthday is loading. Kwa hiyo nilisema kwamba birthday yangu inakaribia tarehe 9 mwezi wa 9.
Yes.
Sasa akawa amechukua ile picha, yeye akawa ameposti, akaweka na sticker za upendo.
Okay.
Baada ya hapo ikatokea kumbe marafiki zake wengine wenyewe waka screenshot wakafanya nini na wenyewe wakariposti. So nikaja kujikuta kwamba tayari ile picha yao wakawa wanairepost repost na wenyewe, nikaona hawa wameanza kumaanisha nini?
Yes.
Ikabidi na mimi niingie kwenye ule mudi wao, nikachukua na mimi nika screenshot zile na zao na mimi nikariposti, nikaandika eti nimeoa, nikaweka na sticker pale ya kuonyesha kwamba ni utani.
Yes. Okay.
Sasa nilivyofanya vile nikaona watu wengine wa Shilawadu sijui akina nani na wenyewe wakaanza ku screenshot wakaendelea kupost post. Nikaona basi hapa ni kama deal, ngoja na mimi nianze kushare kwa wana ili tufanye nini?
Yes.
Watu waione na isambaze. Ndio nikaanza kusambaza bwana, nimeoa, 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 nimeoa. Kama hivyo ndio na ilivyotambaa, watu wakaanza kuposti nini, yeye kaoa, yeye kaoa, yes, ndio kama hivyo.
Yes. Labda kiuhalisia kabisa sawa, umeoa au hujaoa?
Kiuhalisia sijaoa.
Hujaoa. Labda kwa upande wako hii haijakuwa affect, labda kwa upande wa bimdadazi ambao upo nao kwenye mahusiano.
Hamna satani afiki, mimi mwenyewe star. Sasa mtu kama star, wewe mwanamke unayekuja sijui nini, unajua kuna mapenzi na kuna kazi, sawa?
Yes.
Na unapokuwa nipo kazini, masuala ya mapenzi hapo yako pembeni, japokuwa ataumia, lakini lazima nimuelekeze hiyo hapo inafanyika kwa njia gani au kwa nia gani.
Okay.
Yes, lazima waelewe.
Lazima waelewe.
Yeah.
Labda tukija kwenye upande wa bimdada yule, sawa? Maana tuelewa bwana, kwa upande wa mtoto wa kiume unaweza kuchukulia si kawaida mtoto wa kiume kuwa na bimdada au tuseme girlfriend hata 20 ni fresh. Sawa. Labda kwa mtoto wa kike yule ambaye ulikuwa naye pichani pale, huenda na mtu wake ambaye upo naye kwenye mahusiano na wana ahadi zao. Okay. Kwa upande wake nini hii haijaleta kelele yoyote yule na kwa mpenzi wake?
Yule kwanza ni rafiki yangu cha kwanza. Rafiki yake tuseme mimi nilikuwa ni ex wa, mimi ni ex wa nani, wa rafiki yake. Kwa hiyo ninapokuwa nimefanya kitu kama kile, kwanza yeye mwenyewe ni msanii. Yes, kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwake, na isitoshe mtu aliye naye kwenye mahusiano sijui kama hata hizi story anazijua kwa sababu sio mwenzetu.
Yes.
Ina maana niseme ana mpenzi wake ambaye Hajui mazingira yetu ni mazingira gani. Na maana yeye ameanza kumuona ni huko huko aliko, ijapokuwa labda anaweza kuwa ni ex mwingine ambayo anajipendekeza kwake, huyo anaweza akachukia. Kwa wanaume ambao tunaojua mimi, anaweza kuwa anajipendekeza kwa yule mwanamke, lakini muhusika kabisa wa yule mwanamke wala hata hajui story yoyote kuhusu kinachoendelea.
Yes.
Yeah.
Okay. Labda bimdada mwenyewe kwa majina anaitwa nani?
Ila anaitwa Zoo, anaitwa Zuena, yeah.
Anaitwa Zu. Zoe na Zuchu.
Yeah.
Moto mwingi sana.
Yani hatari, mtoto mkali sana.
Bimdadazi wa aina gani ambao huwezi ukatoka nao dina?
Mweusi sana.
Mweusi sana. Aha.
Yaani kiufupi ni kwamba nikipata nafasi ya kutoka na mwanamke, cha kwanza awe soft.
Aha. Okay.
Yes, awe mcheshi sana, kwa sababu mimi mara nyingi napenda sana utani.
Aha.
Unapokuwa na vigezo kama hivyo, sio mpaka nitaje vyote hivyo, vinatosha kwa kuashiria mtu anayeweza kutoka naye dina.
Yes. Yes.
Anatakiwa mtu aina gani? Yeah.
Unapotoka mahome bwana kuingia studio ku make hit tunasema, au si kuweka kazi kubwa sana. Vitu vitatu ambavyo huwezi ukamiss kwenye wallet yako.
Kwenye wallet yangu kwanza kusikose pesa. Then akukosagi naita nini ile? Sikosagi nyembe kwenye nani yangu.
Nyembe, okay.
Ehe, kwa hiyo na hata sijui kitu cha tatu hicho sijui ni kitu gani, lakini hivyo viwili havikosagi kwenye nani yangu.
Ehe. Alikosagi.
Yeah.
Okay. Tunajua ipo simu sawa, alafu upande wa pili ipo Bible. Kimoja ambacho huwezi kumaliza day bila kukishika.
Ni simu mzee.
Simu. Kwa nini simu?
Simu, Bible yenyewe kwenye simu ipo.
Hutaki mbingu mzee?
Sasa kwa nini nichukue Bible?
Okay.
Simu yenyewe inabeba Bible.
Simu imebeba Bible.
Yes.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Nataka kuwaambia watazamaji wa Alobo Vibe waseme Alobo TV ni kwamba waendelee kuipenda Alobo.
Yes.
Ni TV nzuri ambayo inaleta taarifa kwa muda muafaka. Kunapokuwa kumetokea jambo unalipata kwa muda ule ule.
Okay.
Na pia ni kwamba nitawaomba sana watazamaji wa Alobo muweze kunisupport kwa kutazama kazi zangu na kuzishare na kuzisambaza ili tufike mbali kwa pamoja, maana mimi bila nyinyi siwezi, Alobo bila nyinyi hawawezi. Kwa hiyo support yenu ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka_255. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutani on notification ili kupata hiyo update zote za kila tutakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV.